Tuliwapata mpaka sasa hivi, maana tumefanya kata tano. Kwa hiyo approximately tumepata watu kama tuseme 500. Elezea kuhusu mradi, wanakuwa kama wanakataa kataa, si unajua elimu eh? Kwa hiyo inabidi kwanza uwaze umpe elimu, uambie sisi tunatokea wapi, tunatokea wizara gani, tunafanya kazi gani, mradi huu una faida gani. Kwa baada ya kumuelezea akaelewa, akaona kama kweli inamletea manufaa, ndo anakubali. Kwa nini kusajiliwa? Lakini kabla hapo anakuwa anakataa. Lakini ili aweze kukubali pia tunabidi tuende na mjumbe au mtu ambaye anatokea serikali za mtaa ili aweze kuafiki. Maana wengine wanasema nyewe na wababishaji, tunaamini vipi? Kwa hiyo ukienda pale na mjumbe, pale ndo anakuwa anakuamini kwamba kweli nyie mmetokea wizara fulani, ni watu na serikali, kwa watakubali kusajiliwa. Lakini kama ukienda peke yako hivi, wanataka mimi nakuja hapa kusajili kwa sababu hivi na hivi na hivi, hawakubali. Kwa hiyo mwitikio mkubwa ili watu wakubali ni twende na mjumbe au mtu yote anayetokea serikali za mtaa ambao anamfahamu kabisa, huyu mtu tunamfahamu, tunamwamini, na pia kwa kushirikiana na mjumbe tukimpa ile elimu ya kuhusu mradi kama faida zake ni hizi na hizi na hizi, ndo anakubali. Hii tuliwagundua ni wasusi, vinyozi, fundi seremala, watu wa welding wale wanaochomelea na fundi cherehani wale wanaoshona. Wengine ukimwambia kama huu kwanza mradi kauli mbiu ni jitambue, tambulika, inalipa, si ndio? Kwa hiyo kwanza unabidi umwambie kama kazi unaofanya ni ya sanaa. Unajua kama hiyo kazi unaofanya ni sanaa, mwingine anasema nilikuwa sijui kumbe ni sanaa. Nikamwambia ni sanaa kwa sababu kama fundi yule fundi anaoshona, tukamwambia kama hii kazi unaofanya ni ubunifu, si ndio? Ukimleta dereva anaoendesha bajaji aje kufanya hiyo kazi, hataweza kufanya kwa sababu ni nini? Ni ubunifu. Hata sasa hivi ukipelekwa kwenye gari huwezi kuendesha gari, lazima ni ubunifu. Yaani si unanielewa? Kwa hiyo unabidi kwanza umueleze kwamba hiyo kazi unaofanya, anabidi kwanza umwambie kwamba sanaa ni nini, si ndio? Akishajua kama kitu anachofanya ni sanaa, sanaa si ubunifu, si ndio? Kwa hiyo ukimueleza kama ile kitu anachofanya ni sanaa, ni anabuni, anatengeneza, analeta hisia tofauti kwa wanajamii, ndio anafanya nini? Ndio anafiki kwamba kweli hii kazi inayofanya ni nini? Ni sanaa. Kwa hiyo ndio mtu anakubali. Kinondoni si ndo ambao tunasema Kinondoni ndo kama Dar es Salaam, si ndio? Kinondoni ni kubwa, si ndio? Kwa hiyo kwanza Kinondoni kwanza tumeweka watu 100,000. Kwa hiyo tukiweza kutimia hiyo 100,000 tutaangalia kama okay, hawa watu tumepata 100,000 ndo hao tuliopata. Kwa hiyo tutaangalia pia na wilaya nyingine tunaweza kupata watu wangapi, kwa sababu tunaweka zile approximate kwamba wilaya hii kutakuwa kuna watu wasanii kiasi fulani, ndo tunafanya hivyo. Kwamba huu mradi utawasaidia, ni mzuri, wajiunge kwa sababu watasaidia kutatulia changamoto zao mbalimbali wanazopitia kama wasanii, kwa sababu tunajua kama wasanii wengi hawatambuliki, serikali haiwatambui, wananchi hawatambui, wakitoka eneo lao la kazi hamna mtu ambaye anajua hiyo kazi wanaofanya, si ndio? Sasa tunataka sisi watambulike kwamba hii kazi wanaofanya ni ya sanaa, inawalipa, wapate soko la uhakika kwamba hata pale sehemu anapofanyia tuseme Bunju, akiona kabisa hapa sehemu Bunju anapofanyia nakosa soko, apate soko la nyingine sehemu nyingine, si unanielewa? Alafu pia kutakuwa kuna fursa za maonyesho na mafunzo. Mafunzo kwamba waongeze stadi zao, kwamba uwezo wao wa kufanya hiyo kazi wanaofanya uongezeke. Kwa pia hiyo ni nzuri, kwa wajiunge. Mafunzo watapata na pia maonyesho mbalimbali yakitokea wataitwa kwa pamoja, tuseme wasusi wa sehemu fulani wanahitajika, tuseme wasusi 5,000, wataitwa wasusi 5,000 tuliowapata kwenye huu mradi, tuliowasajili, wataitwa, wataenda kufanya mafunzo, kwa kufanya maonyesho. Kwa nani, yani watapata soko la uhakika, kwa sababu ukikutana na watu wengi, tunaamini kama ukikutana na watu wengi connection yako inakuwa, si ndio? Connection yako ikikua unapata watu wengi zaidi wa kwamba nilipenda yule alivyomsuka. Jamani mama huyu alinisuka mtu fulani, alikusuka mtu fulani, nilipenda atakusuka. Ulisuka na nani? Nilisuka na huyu. Yani kwa hiyo utakuwa unahitaji mtu mmoja, yani so unahitaji tu hapo unakaa unasubiri watu waje labda watu waje kusuka, sijui nini, unakuwa unategemea soko la aina nyingi, kwa sababu hii TASIP tumetengeneza application. Kama hizi application nyingine ambazo mtu anatumia kama Facebook, kama Instagram anapopost picha, TASIP ni mtandao ambao anaweza kupost kazi yake. Kama amefanya kazi fulani, anaipost, anaipiga picha, anapost. Atapata soko la, kwa sababu hii TASIP mtu yuko dunia sehemu yoyote, ana download, anaangalia, aha, Tanzania kuna mtu amesuka kitu fulani, kuna mtu anauza picha fulani, kuna mtu ni mchoraji.
Kuna mtu ni anatengeneza tuseme vyungu. Kwa akipenda anakutafuta, mnafanya mawasiliano, mnafanya biashara. Kwa hiyo soko lako linazidi kupanuka, linakuwa hutegemei soko la sehemu moja.
Upande wa jinsia, wakina mama wako wengi sana katika sanaa. Ukienda kwenye uchoraji, ukienda huko kwenye ufumaji, utakuta wakina mama. Wao wamejigawa sehemu nyingi sana. Huku wakina baba kidogo ni wachache, wako katika table kwa mfano na kwenye vinyago huku. Huku ndo wameshamili sana wanaume. Huku wanawake ni wachache, lakini kuna hivi vitu vingine kama nilivyosema, mambo ya uchoraji na nini, huko wako wengi sana. Nafanya ile kazi kimazoea, haiwalipi, lakini wanaona je, nitakaje nyumbani bila kuwa na kufanya kazi kidogo ambayo inanipatia 200 300 za kunisaidia. Kwa hiyo hainakuwa haiwasaidii. Lakini tunapokuwa tunajaribu kuwaelimisha katika mradi huu wa TASIP, kuwapatia vile vitambulisho na tukiwaelezea zile faida zilizomo mle ndani, basi wao wanakuwa ni wa kwanza kuhamasika. Na ndio maana utakuta hata katika namba yetu tuliowasajili wengi sana ni wakina mama. Ya, kina baba wanaitikia, lakini inabidi uchukue muda kidogo katika kuwaelimisha kwa sababu wao tayari wameshajiweka wao wako juu. Unaona bana, japo huku kwa mama tunasema mama ni kichwa cha familia, nafikiri ndio maana anawahi kuelewa haraka. Yeye huwa kama wanasemaje, wanasema kama ni mkenge au ni nini au ni kitu ambacho kipo, kwanza mama huwa anaingia afu baba anakuja baadaye. Sasa hao wanaume tunatumia kazi sana kuelimisha. Tunaelimisha lakini tukitumia zile mamlaka za doa za serikali, watu wa serikali ya mitaa, alafu tukiangalia agizo lenyewe limetoka juu kwa waziri, unaona, basi utakuta wao wanahamasika na tunaendelea kuwasajili. Waliojificha wapo na wengine wako, unajua kuna mwingine anaingiza mguu alafu anatoa. Unajua ishazoeleka huko nyuma kwamba kuna matapeli, wengine wanakuwa hata kwenye masimu wanatuma. Sasa kule ule uamini. Lakini kupitia media kama hizi za TBC, matangazo haya yakawafikia vizuri na tukaendelea kushirikiana na mamlaka za serikali kama wao watu wa kata na serikali za mitaa kuwaelimisha wale watu, maana wale ndio wanajua nani anafanya nini na yuko wapi anafanya nini. Ukiwa wakiendelea kuwapa elimu na media kama nilivyosema zikatoa elimu, basi tutafikia yale malengo kwa wakati.
Ya lengo kubwa la mradi wa TASIP kwanza ni kuwatambua wasanii wa sanaa za ufundi Tanzania. Kama mnavyojua kwamba serikali miaka kadhaa iliyopita, nadhani ilikuwa 2012, iliadhimia kurasimisha sanaa zote nne, yaani filamu, muziki, sanaa za maonyesho na sanaa za ufundi. Lakini serikali ikaanza kwa sanaa za muziki na filamu. Kwenye sanaa za ufundi kulikuwa na changamoto kidogo kwa sababu ya nature ya kazi yenyewe, kwamba kwenye sanaa za ufundi mtu yuko mmoja mmoja, yaani haihitaji kuwe na kikundi ndio muwe na mzalishe kazi za sanaa. Alafu hizi kazi nyingi hazipitii kwenye mashine kama vile mziki au filamu. Kwa hiyo kidogo kukawa na ugumu kurasimisha. Kwa hiyo kukawa na huo ugumu. Sasa kama shirikisho lilikuwa kuna umuhimu sasa, kwa sababu si kazi yetu sisi ni kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba inafikia malengo yake. Kwa hiyo tukabuni mradi wa kuwatambua wasanii. Lengo kubwa la kwanza ni kurasimisha tasnia sanaa za ufundi iwe rasmi kama tasnia nyingine. Kwa hiyo hilo lengo la kwanza. Kwa hiyo kupitia Baraza la Sanaa la Taifa tunatekeleza ile azma ya serikali ya kuwarasimisha wasanii, na lengo ni kwamba wasanii wote nchi nzima watambulike na wawe rasmi, kwa sababu sanaa ni kazi, sanaa ni uchumi, na mchango wao katika taifa pia ujulikane. Kuna tafiti nyingi zinaonyesha kwamba sanaa za ufundi zinachangia sana kwenye masuala ya ajira, hata pato la taifa. Lakini bahati mbaya hamna mahala ambako uko recorded. Sasa kupitia mradi huu wa TASIP tunataka huo mchango uonekane ili hata hadhi ya msanii katika taifa iwe kubwa. Kwa hiyo hilo lengo la kwanza, lakini lengo la pili ni kuongoza wasanii na fursa mbalimbali. Wasanii wanalalamika kuhusu masoko, masoko ni hafifu, lakini hata mikopo pia ya taasisi za fedha haziwaamini sana wasanii. Nimkopeshe labda mchonga vinyago au msusi, atalipalipaje?
Sasa kupitia mradi huu tunataka tuaminishe hizi taasisi za fedha kwamba msanii anakopesheka, na tumeanza tumeingia makubaliano na wadau wengine wa ukopeshaji kwa ajili ya mikopo midogo midogo wanaitwa Kopa Faster, kwamba msanii akishajiandikisha akipata ile kadi yake ana uwezo wa kukopa mikopo midogo midogo. Lengo letu sio mikopo hiyo midogo midogo. Lengo letu ni kuwa na rekodi nzuri ya kwamba wasanii wanakopesheka, ili tubadilishe zile fikra hasi za taasisi za fedha kwamba hawakopesheki. Na wanafanya vizuri. Mara ya kwanza tuliweka pesa kwenye kupitia hiyo Kopa Faster, zikaisha ndani ya wiki moja. Na ndani ya wiki moja wakalipa. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba wasanii ni kweli wanakopesheka. Kwa hiyo mpaka sasa tunafurahi, serikali imetunga mkono kupitia Baraza la Sanaa la Taifa, na tunashukuru chombo cha taifa kama TBC mnatusaidia kututangaza. Tumeshapata usajili wa wasanii karibu ni 5,000. Unaona? Lakini sasa mwanzo tulikuwa tunasajili kwenye makundi makundi. Lakini sasa tumeenda kwa mkakati maalum ambao tunaita usajili wa kata kwa kata. Kwa hiyo tumeanza kwa mkoa wa Dar es Salaam. Tulikutana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Makonda, akatupa baraka zake. Tukakutana na mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni, tukaitisha semina ya watendaji kata na mitaa kwa ajili ya kuwaelimisha ili waupokee mradi huu kama mradi wa taifa, kama mradi wa kwao, ili mradi utakapofika mtaani basi watendaji kata na mitaa wasaidie. Kwa hiyo tumeanza kwa mkoa kwa wilaya ya Kinondoni kama kutekeleza zoezi la mtaa kwa mtaa, na linafanikiwa kwa sababu tulikuwa tunalenga labda angalau kila mtaa tupate wasanii 100, na tumepita mitaa kila kata angalau wasanii 100, lakini tumepita kata 5, tumepata kama wasanii 500, achilia mbali wale 5,000 wa mwanzo. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa. Kwa hiyo ombi langu sasa kwa wasanii ni kujitokeza, especially kwa hawa wa Kinondoni ambao tumeanza nao. Siku zilizobaki ni chache, zimebakia wiki moja tu. Tukishatoka Kinondoni haturudi tena, tunaenda wilaya nyingine. Na jinsi ya kutupata ni rahisi tu, wafike kwenye ofisi za serikali za mitaa, wafike kwa watendaji kata na kwa wajumbe, watakuta ratiba lini au wataalamu wetu wa TASIPU watapita. Kwa hiyo wajitokeze kwa hii. Hasa kuhusu manufaa tayari, wakati mradi unaendelea tumeshaanza kuunganisha wasanii na fursa mbalimbali. Kwa mfano mwaka huu kwa mara ya kwanza wasanii wa sanaa za ufundi wameshiriki maonyesho ya Sabasaba. Tena bure kabisa. Kuna kina mama wametoka Mvomero, Morogoro, wanatengeneza vyungu, wamekuja kuonyesha Sabasaba pale. Chungu kimoja kwanza wanakuwa wanauza shilingi 500 mpaka 600. 600 kabisa. Lakini Sabasaba wameuza mpaka 15,000. Na waliuza vyote, wakaagiza fuso lingine. Wale wakina mama ukiwaambia kuhusu TASIPU, yani wezi yani wakwambia wakomboa sana. Lakini pia Tasuba. Tasuba mwaka huu tumeshirikiana nao, wale wasanii ambao wamesajiliwa na wana vitambulisho wamepata fursa ya kushiriki kwenye maonyesho ya sanaa Tasuba, na wengi wamefanya vizuri, wameuza pia. Na ni juzi tu tumetoka Arusha kwa ajili ya kuendesha semina kwa ajili ya wasanii mbalimbali, tukishirikiana na Baraza la Sanaa la Taifa kama mradi kutambulisha katika mkoa wa Arusha, na tunafurahi mkuu wa mkoa wa Arusha Bwana Mheshimiwa Gamba ametupokea vizuri, naye akatupa maagizo kwamba naye pia kuwa na mpango huo. Kwa hiyo uwepo wa mradi Kwake ni mafanikio makubwa, kwa sababu katika pitapita yake kwa wananchi wake aliwaahidi kufanya jambo kama hili. Kwa hiyo ni kama vile tulikuwa tunaota kwenye ndoto moja. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwanza kushukuru serikali kwamba inatunga mkono sana, kuanzia waziri wetu Mheshimiwa Mwakyembe, wakuu wa mikoa wote ambao tumepita wamepokea kwa mikono miwili, na tunaona kabisa kama kuna mwanga mkubwa na wasanii wanaanza kupata mwamko. Mwanzo kidogo walikuwa na ukakasi kutokuelewa, lakini sasa hivi wanapata mwanga mkubwa sana, na tunataka kupitia sasa kupitia vitambulisho ambavyo tutavitoa hivi vya TASP, zile changamoto ambazo wanakabiliana nazo zikapate kutatulika. Kwa mfano changamoto za kusafirisha malighafi ya miti, tuko kwenye mazungumzo na mamlaka mbalimbali kwa ajili ya kumtofautisha msanii na mvunaji mwingine wa mbao. Lakini watu wa bima afya tayari tumeshaanza mazungumzo nao, tunaenda vizuri, ili basi hiki kitambulisho baadaye ndio kitumike kwa msanii kwa ajili ya bima ya afya. Lakini vile vile tuna mradi unaenda kutengeneza e-commerce portal kwa ajili ya kuuza biashara kwenye mtandao duniani. Siku hizi unajua dunia iko kwenye kiganja. Hata wale wazungu wa zamani walikuwa wanatembea kwa mguu, siku hizi hawapo. Kuna wazungu vijana wa digitali wanataka kuagiza kila kitu wakiwa wamekaa nyumbani. Baga wanaagiza kwa nyumbani, dry cleaner kwa nyumbani. Kwa hiyo tunataka nao ifike mahala sasa, kama mtu anataka kununua kinyago, anamtaka msusi, anamtaka labda anataka nguo, anataka picha, basi abofye tu. Kama mtu anaweza kuagiza gari kutoka Japani, kwa nini usogeze kinyago kutoka hapa kwenda Copenhagen? Mradi ndio utakuwa na kazi ya kufikisha hiyo huduma kwa mteja, alafu wao watapata hiyo pesa yao kupitia kwenye kadi. Kwa hiyo rekodi zitakuwepo na mchango wao kwa serikali utaonekana. Lakini vile tunataka kupitia utambulisho huu kwa sababu sisi tunafanya kazi kwa niaba ya serikali kupitia Baraza la Sanaa la Taifa. Ndio maana kwenye kitambulisho hiki utaona kuna National Art Council na jina la shirikisho. Kwa hiyo tunapowatambua sisi na kuwapa vitambulisho, wanakuwa tunaunganisha moja kwa moja na Baraza la Sanaa la Taifa.